Tunakula kwa mapipa, njaro zetu ni gunia na mikeka, vibarazani usiku tunakesha, ni baridi siku tupiga streeters. Tunakula kwa mapipa, njaro zetu ni gunia na mikeka, vibarazani usiku tunakesha, ni baridi kali usiku tunatupiga, tunaishi kwa msoto kila siku ni majuto. Maisha kwetu fake street boys tukicheki, kipsam ukidhani ndo nadhani unatamba, leo uko juu na kesho utakuwa chini, au sio?
Sure.
Saizi yake.
Mwana umeweza sana bwana.
Au sio?
Na umetoka kanda ama bado?
Hmm?
Ushawahi kurekodi?
Ah, bado.
Mbona hujarekodi bwana?
Ah, ni hali yangu ndio iko duni, mimi bado niko chini sana.
Unaishi mtaa gani?
Na mimi ni street boy tu.
Mombasa hii moja tu.
Hapo hapo Mombasa.
Oh, okay. Na umeanza lini kuimba?
Ah, ni kitu tu yani tangu udogoni waga iko kwa akili.
Wow, lakini unajua umekalia madini namna hiyo bwana. Umekalia madini sana bwana, ungekuwa angalau umerekodi, ungetafuta hata kama wadhamini ukarekodi, ungekuwa uko juu sana.
Sawa, kitu kama hiyo pia mi napenda, lakini sasa ile kabla nipate huyo mtu wa kunidhamini, unajua ndio inakuwa ni shida pia upande mwingine.
Lakini Mombasa hapa kuna wanasiasa ambao wanawezesha vijana bwana. Haujawahi hata kufuata mwanasiasa mmoja kumwambia bwana, niko na madini kama haya, ninaomba msaada nini?
Wako ndio wako ile kiukweli, lakini sasa kabla umfikie yule mkubwa pale pia inakuwa ni changamoto.
Mombasani ni mwanamuziki gani kwako wewe ungependa kuwa kama yeye, ama ukisikia kazi zake hivi unasikia kabisa naomba siku moja nikuje nikiwa kama huyu?
Ah, mi naweza taka niwe kama KO.
Hiyo Mombasani hapa. Okay. Na labda nje ya Mombasa, Kenya, tukienda kama Kenya, Khalighraph Jones.
Kama Khaligraph hivi.
Aha. Na labda East Africa, Afrika Mashariki ni gani?
Yes, yani mi role model sana sana ni Khaligraph.
Khalighraph Jones. Oh, okay. Hebu angalia kamera yetu hapo na jieleze, labda siku moja anaweza akaangalia hii siku moja alafu akakupa nafasi.
Ndio yani
Mwambie chenye ungetaka yeye kama siku moja kama akiona hii interview akufanyie.
sawa. Oya OG, mi chenye naweza sema bana, naweza penda sana tukutane na unienue juu naweza taka niwe kama wewe tena, hata pia ikibidi zaidi yako.
Promosha tena mistari bwana. Unajua hii ni nafasi yako. Unajua kuna mtu labda kuna producer mahali anasikiliza, anaweza akaangalia na apende kazi yako. Umeona?
Ndio.
Na unajua mara nyingi vipaji viko mitaani huku, lakini kwa sababu watu hawajafikiwa, unaona, wanakosa nafasi ya kujieleza ama kutoa madini ambayo wako nao. Wewe kama wewe sasa hivi nimekupea tena nafasi nyingine, hebu promosha tena mistari hapo.
Ah, kwa sasa hii kuna sawa, kwa majina najulikana kama Teddy Odhiambo.
Jitambulishe jina basi. Aha.
Mi ni street boy tu, lakini kwetu ni Ahero Kisumu kule.
Okay. So OG atakuwa mtu wa nyumbani kabisa.
OG ni wa home.
Pamoja bro. Heshima yako mama. Heshima yako. Uko tayari tupige story ama unaogopa? Wewe unafanya kazi gani mama?
Mimi nauza nguo.
Unauza nguo. Kwanza jina lako unaitwa nani?
Naitwa Joyce Njoki.
Mimi hapa naitwa Focus kutoka FocusBar TV.
Aha.
Aha. So biashara ambayo unafanya ni kuuza nguo.
Kuuza nguo.
Nguo zako mama unauzia wapi?
Nauzia huku town.
Oh, you hawking, eh?
Nazungusha mlango kwa mlango ya.
Oh, okay. Na biashara mama imekuwaje kwa muda huu?
Biashara iko chini sana. Hata tunashindwa ni nini. Tangu tuchape election, biashara imerudi nyuma sana.
Kwa sababu kuna ule msemo kwamba baada ya kura mambo yatarudi normal. Na kura sasa tulimaliza tena vizuri, ni kwamba kura safari tulipiga kwa amani.
Kabisa.
Tukachaguliwa viongozi kwa amani.
Ehe, na shughuli tukaingia shughuli za kawaida.
Vipi biashara yako wewe sasa baada ya kura, baada
Mimi sitakudanganya, nilipokuwa election kabla tulikuwa tunachapa kazi vizuri na tunaenda nyumbani tumeridhika, lakini sasa hii tangu tuchape tufanye election, sikudanganyi, mambo yamekuwa magumu ajabu.
Shida iko wapi unaona?
Hatujui, hatuelewi ni biashara ziko chini ama ni sababu ya maisha, unga uko juu, mtu anaona haina haja anunue nguo, hatuelewi.
Kipi unaona kambe kikifanywa ama kama kikirekebishwa hivi mambo yanaweza yakaenda vizuri? Unaona nini kifanyike ndo angalau kidogo na nyinyi pia mambo ya balansiwe kidogo?
Ni maisha tu yarudishwe, ni chakula tu kirudishwe chini, mambo yatakuwa sawa.
So umefanya hii kazi kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10 na 15 hivi nimelea watoto wangu mpaka wamekuwa.
Sawa. Lengo letu sisi ama kazi yetu sisi hapa ni kuongea na watu wa kawaida. Kuna wale watu fulani wanaitwa watu wa kawaida. Unaona? Vijana wa kawaida, watu wa kawaida mashinani kabisa, kuongea tujue kazi zao, challenge zao ambazo wanapitia na mapendekezo yao. Unaona? Chenye unasema wewe kinaweza kisimfikie mheshimiwa direct, lakini kikafikia mtu wa mheshimiwa akaongea na mheshimiwa.
Mtu wa kawaida ya mheshimiwa ya
Ukiangalia kamera zetu za FocusBar TV, ungetaka mfanyiwe nini ili angalau hali kidogo irekebishwe?
Mimi nitasema hivi, mimi nitazungumza hivi, nitasema Mheshimiwa Ruto, tulikupigia kura kwa roho moja na tukakuingiza kwa kiti.
Muangalie kabisa pale.
Angalia bei ya unga, bei ya chakula. Sisi ni wamama wenye watoto watatu wanne, lakini unga ututoshi mmoja, kila siku tunanunua unga na maisha yako juu, na kubangaiza kwetu ni kununua chakula, kufanya biashara yetu ndo tule. Sasa tuangalie sana kuhusu chakula.
Na kaunti, kwa sababu unafanya kazi kaunti ya Mombasa, si ndio? Ungetaka kaunti, uongozi wa kaunti wafanyie nini ili kuboresha biashara yenu?
Wewe nisaidie.
Madam, mambo?
Mimi hata sina la kuongea.
Hebu ongea.
Ha?
Tunaweza sikika sasa tunaitwa
Sina la kuongea.
Wewe hauna cha kuongea?
State House.
Mimi sina cha kuongea.
Tunaweza itwa State House wewe.
Eh. Na wewe unafanya biashara gani mama?
Hawa. Mimi nauza hizi hapa hivi unavyoviona ndio.
Oh, hizi hapa ndo biashara yako. Eh. Na labda wewe changamoto zako unapitia ukifanya biashara ni nini?
Changamoto ziko nyingi sana.
Na umefanya kwa muda gani biashara?
Kama 10 na hivi.
Miaka 10 na. Umefanyia tu hapa hapa.
Hapa hapa.
Eh.
Hapa ndo upate pesa ya kulipa nyumba, upate pesa ya kupeleka shule, upate pesa ya kula, yaani kila kitu wategemea hapo.
Aha. Na biashara kwako ni kawaida kwa sababu mama anauza nguo amesema biashara kwake kidogo imeyumba kwa muda huu. Wewe kwako biashara ni vipi?
Inayumba kila mahali, biashara inayumba. Si unaona hata kama gunia limejaa hatujauza chochote tangu asubuhi eh.
Wewe unaona ni shida ni nini? Kwa sababu kama watu ni wale wale, shida ni nini?
Shida hata sielewi iko wapi. Lakini hapa Mombasa biashara ilianza kuzorota wakati poti ilitolewa ikapelekwa sijui Naivasha huko. Biashara ndo zilirudi chini kabisa, manake watu walitoka toka town wakaenda huko upande mwingine wapi wapi eh.
Lakini mheshimiwa alirudisha Port Services Mombasa.
Alirudisha, lakini bado mambo hayajakuwa sawa.
Oh. Mapendekezo yako chenye ungetaka kifanywe ili angalau pia biashara zetu na pia zipande pande huko.
Chenye chatakikana kifanyike ni hiyo bei za chakula. Bei za chakula zikirudishwa chini, naona labda itasaidia. Eh.
Naam. Mtazamaji wa FocusBar TV, tumeongea na wananchi wa kawaida na kama unavyoona changamoto zenye ziko, watu wanaongea kuhusu unga. Na mimi mheshimiwa ataangalia hii na ataangalia changamoto ambazo watu wanapitia, na kutoka pale tutapata mwafaka. Tumeshukuru sana. Jina lako unakuita nani?
Mimi naitwa Rehema.
Rehema.
Eh.
Ah, sawa sawa. Thank you so much. Mama, umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Joyce Njoki.
Joyce Njoki. Tumeshukuru sana mama. Ya pamoja.
Na mfikishe huko kwa Ruto. Umesikia?
Ruto anaweza asione, lakini mtu wa Ruto anaweza kaiona, alafu amwambie Ruto, hebu angalia hapa.
Lakini angalie chakula, ambia mama twaumia, mafuta, kila kitu kiko juu.
Aha.
Mpaka tung'ang'ane sana. Sasa tuangalie, na ndio sisi wengine ni single mother.
Kweli.
Umesikia? Sasa tunaomba atuangalie tuna kwa roho moja. Ama sivyo tutaja kutembea uchi, tutakosa mpaka mavazi ya kuvaa.
Tusifikie huko, tusifikie huko mama. Tusifikie huko. Naamini mheshimiwa ataangalia.
Atasikiza, sawa.
Shukrani mama.